Twende ya sababu ya 8. Mungu anakubariki kwa sababu hii, ili iwe ishara ya siku za mwisho na kurudi kwa mwanaye Yesu. Mungu anawabariki watu wake sasa, na hii ni kwa nyakati za sasa. Mungu anawabariki watu wake ili iwe ishara ya siku za mwisho na kurudi kwa mwanaye Yesu. So Mungu, naomba msikize kwa makini hapa, hiki kitu watu wengi hawajui. Zipo ishara za mwisho wa dunia na zipo ishara ambazo mwanaye Yesu, unaposikia mwanaye Yesu anarudi, furahi. Unavonuna nashindwa kujua wokovu wako kama uko sawa. Yesu anarudi na kutakuwa na mwisho wa mambo haya. Siku za mwisho. Kuna dalili nyingi zimetajwa. Watu watakutajia, I don't know. But let me put in this way. Dalili za kurudi kwa Yesu au mwisho wa dunia zimegawanyika makundi mawili. Wakati wewe nitafutie Yoeli sura ya 2, nidadavue kidogo hapa mnielewe. Andika dalili za mwisho wa dunia au dalili za siku za mwisho na dalili za kurudi kwa Yesu zimegawanyika makundi makuu mawili. Kuna dalili mbaya na dalili nzuri, au dalili za mabaya na dalili za mema. Maana yake nini? Zipo dalili ambazo kuna matukio mabaya yatatokea, na zipo dalili ambazo zinaonyesha kuna matukio mema yatatokea. Tatizo ni nini kwa Kristo wetu? Tunahubiri ya dalili mbaya, ndio maana watu wanaogopa. Upande huu iko hivi, mama Kayai, baba Ndegule, iko hivi. Yesu anarudi, ni tukio baya zuri. Hivi unajua kwa nini Yesu karibia anarudi watu wanaogopa? Kwa sababu wahubiri wamehubiria vitu vibaya tu. Kabla Yesu hajarudi, mbingu zitatetemeka, jua litakuwa damu. Ni uongo? Ni kweli? Ni kweli. Patakuwepo na vita mahali mahali, patakuwepo na makristo ya uongo, patakuwepo na matetemeko. Kwa hiyo mtu akisikia tetemeko China, oh, matetemeko ni dalili, yes. Vita mataifa mengi ni dalili, yes. Lakini kwa nini tunasemea dalili za upande mmoja? Na ngoja niwaambie, dalili za kurudi kwa Yesu na dalili za mwisho wa dunia, zile mbaya hazituhusu sisi. Hazituhusu sisi. Sasa tunazisema kwa watu wetu, tafikiri zinatuhusu. Watu wetu wanatakiwa kuzijua, yes. Wanatakiwa kuzijua ili wazitumie kuhubiria, sio kuwatishia. Kanisa la Mungu lina dalili zake za kurudi ya mwisho wa dunia, na dunia ina dalili zake za mwisho wa dunia. Naomba nirudie. Kanisa la Mungu, yani watu wa Mungu, wana dalili zake za mwisho wa dunia, na dunia ina dalili zake au mataifa za mwisho wa dunia. Haya mambo sio yanatokea aina haya, wanatokea mambo haya mabaya kutisha, ni ya kwao, sio kwetu. Makanisani mtakubaliana na mimi, hazihubiriwi dalili nzuri za Yesu kuja. Wanatoa scaring moments kanisani. Watu they are so scared. Hata wewe hapo umesikia anasema Yesu anarudi. Kwa nini asirudi sasa? Nikuulize. Nakuuliza, kwa nini Yesu asirudi? Yaani kuna mtu anasikia bado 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 nini? Kwa nini asirudi? Si Bwana wako? Sasa amekuokoa? Hakika anakupeleka mbinguni. Kwa nini hutaki arudi? Yaani wewe una tofauti na mtu aliyechumbia anasema nisiolewe sasa hivi. Kwa nini usiolewe? Una nini hapa katikati? Una nani? Hapana kaka John, tuongeze miaka 3 ili uwe faidi nani hapa? Maana kuna John mwingine, John wa pili au John wa tatu, Mtakatifu John wa nne. Kama Yesu kweli ndo Bwana wako na una bwana mwingine, kama Yesu ndo alikuokoa na una business nyingine na shetani, unaposikia anarudi unakasirikaje? Na unatudanganya tukienda huko ni pumziko. Mbona kataa kupumzika? Unajua kinachosababisha ni nini? Kwa sababu kurudi kwa Yesu watu wa associate zaidi na matendo mabaya. Lakini today I want to remind you. Twende Yoeli sura ya 2. Twende Yoeli sura ya 2. Nenda pale, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana. Nenda uone siku za mwisho zilivyo. Baada ya hayo yote, na itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wake katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Hayo ndio ubiri na ubiri. Jua litageuzwa kuwa giza siku za mwisho. Jua litageuzwa kuwa giza. Ni uongo? Ni ukweli? Ni ukweli.
Na mwezi kuwa damu. Ni uongo ukweli? Ni ukweli. Na kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuitishayo, kurudi kwa Yesu. Haya ni matukio ya mwisho nini? Wa dunia. Hebu nitafutie reference afu tutarudi hapa ambapo alikuwa anaongea Petro kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili. Now Petro anasema hivi, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Kwamba kipindi kile kipawa cha Roho Mtakatifu kilipokuja kilimark kuanza kwa siku za mwisho. So siku za mwisho zimeanza zamani. Tuko kwenye kipindi cha siku za mwishoni. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Aha. Naam, na siku zile zipi? Zile za mwisho, nitawamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, na watatabiri. Siku zipi? Ambapo naambia kila nabii ni wa uongo. Na Biblia inasema siku hizo watu watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu. Siku zipi? Nitatoa ajabu katika mbingu juu, na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Turudi Yoeli. Kwa hiyo haya aliyokuwa anaongea ni Mtume Petro akiriko unabii wa nani? Wa Yoeli. Turudi kwa Yoeli ambayo ni original version. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu. Umesikia kama Petro alivyosema? The same thing. Itakuwa baada ya nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Kama alivyosema Petro. Wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wake kwa waume katika siku zile nitamimina roho yangu. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Now, swali langu, haya matukio mwisho wa dunia yamegawanyika sehemu ngapi? Mabaya na wewe unasikiaga wanakuambia kwamba Roho Mtakatifu ni dalili ya siku za mwisho, wanakuambiaga? Ulishakusikia kwamba unabii ni dalili ya siku za mwisho? Wenyewe wanakuambia manabii wa uongo ndio dalili ya siku za mwisho. Lakini hapa Biblia imetoa inasema katika siku hizo za mwisho nitamwaga roho ya kutabiri. So tunapowahubiri watu tusiwatishe tu. Tuwaeleze na kwamba okay, wakati mambo haya yanatokea kwa sababu dunia iogope, kanisa linafarijiwa na hivi hapa. Let me put it this way. Wakati wana wa Israeli wako nchi ya Misri, mnakumbuka? Mungu aliyokupeleka mapigo Misri. Swali langu, yale mapigo yalienda kwa Waisraeli? Waisraeli walikuwa location gani? Gosheni ni wapi? Ni Misri. Unatakiwa unijibu simple, ilikuwa Misri. Wana wa Israeli walikuwa ndani ya nchi ya Misri. Na Misri tunairifaa kama duniani au mataifa. Wote walikuwa ndani ya nchi ya Misri, yani duniani. Mungu akipiga mapigo hayaendi eneo lao lilikuwa inaitwa Gosheni, ndani ya nchi hiyo inawapiga wale. Kwa hiyo yale mapigo yalikuwa sio ya Waisraeli. Jamani, haya mambo sio ya kwenu. Haya mambo ni kwa ajili ya wale waliomkataa Yesu. Upande wa pili Yesu anatuambia hubirini injili sasa, tabirini sana sasa, ombeni sana sasa, wazee wenu waone maono. Mungu hajawahi kutuambia wakati haya anawapata huku nyie mnaendelea na maisha huku. Kwa sababu huku sisi tunamtarajia Bwana, hatuwezi kumtarajia Bwana katika hofu. Na katika matendo ya siku za mwisho, turudi kwa Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hakuanza kutaja mabaya. Kwa nini tunakurupuka tunapohubiri siku za mwisho kuongea mabaya? Kwa sababu sio kwetu. Rudi alipoanza Petro. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii nani? Yoeli. Petro anajaribu kusema hivi, haya mambo nitakayosema sio ya kwangu, ni ya nabii nani? Yoeli. Na nabii Yoeli ni wa zamani. Sasa Petro anaanza kutuambia aliyoyatabiri Yoeli ya siku za mwisho. Haya hapa. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Jambo baya zuri. So itakiwa tuwaambie watu kwamba kadri siku zinavyoelekea mwisho, wewe ujae nini? Roho. Kadri dunia inavyogeuzwa, patakuwa na matetemeko, watu watapigana, vita vita, upande wa pili jaa nini? Roho. Sasa tunachukua ile ya kutisha tunakuja tunaiweka kanisani. Kwa mtu hatafuti hata roho, anasubiri kufa. Tunawatisha watu, wanatisha kwa tafikini yao. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana. Anasema nitamwagia watu roho yangu. Jema, ni wana wenu na binti zenu watatabiri. Mbona tuambii kwamba siku za mwisho ndo watu unabii unatakiwa uzidi? Ila tunaletewa ile negative.
Ambao ni sawa, kuna manabii wa uongo wametabiriwa siku za mwisho, lakini mbona tuhubiri manabii wa kweli wa siku za mwisho? Hao hapo. Sijasema upige makofi kwa kama napiga piga vizuri. Siku za mwisho manabii wa uongo wametabiriwa, hawajatabiriwa? Lakini ushakusikia watu wengi wanahubiri manabii wa kweli? Si hao hapo Biblia inasema? Au mstari huo unasemaje? Na itakuwa siku za mwisho, koma, hizo siku za mwisho asema Mungu, kutakuwa na nini? Namba moja, nitawamwagia watu roho yangu. Siku gani? Ya mwisho. Namba mbili, wana wenu na binti zao watafanyaje? Wanatabiri. Mimi Mungu anasema jinsi upande ule ambapo manabii wa uongo watazidi, upande huu wa kweli nitawazidisha. Ndio anachojaribu kusema. Na ni kwa nini kila tabiri anapelekwa kule kwenye wabaya? Kwa sababu watu hadi makanisani wamejazwa mentality ya siku za mwisho mbaya. Kwa hata vitu vyao vizuri wanavigeuza kwa vibaya. Tuendelee. Anasema wana wenu na binti zao watatabiri na vijana wenu wataona maono. Kila anaona maono leo ni ya pepo. Wakati Biblia inasema katika hizo siku za mwisho, kitu cha tatu, vijana wenu na mabinti zenu wataona nini? Maono. Kingine, na wazee wenu wataota nini? Ndoto. 18. Naam, na siku zile nitaumwagia watumishi wangu waume kwa wake roho yangu, watatabiri. Anarudia mara ya pili. Oh. Anasema hao watakao tabiri si wanaume tu. Naam, katika siku zile. Siku zipi? Nitikie wote, siku zipi? Mungu ataumwagia watumishi waume kwa wanawake roho ya nini? Roho ya kutabiri, siku za mwisho. Inahubiriwa hiyo. Kwa hiyo Petro anasema haya ni matendo ya siku za mwisho. Alafu akishamaliza mazuri ndio anakuja kutuambia mabaya. 19, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Kwa sababu umeona jinsi jua lilivyopoteza nuru siku za mwisho. Kwa nini usije ukasema uliona jinsi Roho Mtakatifu alivyotembea kanisani siku za mwisho? Ushasikia mtu anahubiri? Wao dalili ni zile mbaya. Hawako, sio kwamba wanakosea, wako sawa, lakini kwa nini hawazisemi hizi? Hizi nzuri. 20. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyokuu na iliyo dhahiri. Kwa kabla ya kuja Bwana kuna mtiririko unaanzia kule, nitamwagia watu roho yangu. Kwa hiyo wao wanachukua kale ka mwisho, ndio dalili za kuja kwa Yesu. Kwa hiyo watu wanamtamani Yesu aje, lakini jinsi ambavyo inatamkwa. Mnanielewa nikizungumza hapa? Watu wana, yeye nimeokoka, natamani Yesu anichukue, lakini jinsi Yesu atakavyokuja, dunia itakavyokuwa, wanaogopa hata asije sasa. Ya anakuja, lakini kwa nini sarakasi sasa hizi? Baadaye wa differentiate kwamba hiyo sasa ni matisho upande wao kwa kule. Sisi tuko Gosheni ya Bwana. Kwa kadri tunavyosogea siku za mwisho, watu wahubiriwe kujazwa Roho, watu wahubiriwe kuona maono, watu wahubiriwe kutabiri. Kila mtu awe na uwezo wa kuprophesy. Wana wenu na binti zenu. We ni binti? Yes. We ni kijana? Yes. We ni mtumishi mume au mke? Yes. Mambo ya kupokea siku za mwisho hayo hapo. Haya mengine ni ya wale waliomkataa Yesu. Yanatakiwa yafundishwe tuyajue, lakini sio kutushindilia nayo kila siku mpaka tunakuwa scared. Yesu anakuja, lakini damu, jua litageuka kuwa giza, moshi na minara ya moshi. Sasa ukija kwenye Mathayo, ataenda huko kwa sababu ya muda. Yesu akaelezea kutakuwa na vita mahali mahali, kutakuwa na tetesi mahali mahali, kutakuwa na hivi na hivi. Alafu Yesu anasema na injili ya mema itahubiriwa. Atuongelee hilo. Kwa Yesu anasema atakapokuwepo hayo upande wa pili, we are busy with the gospel. Haya ndio ya kwetu, ndio kuwa busy. Tukiwa busy kutafuta vita na kutafuta vita tuhusu nini? Tunatakiwa tuwe busy upande wa pili, maana Yesu anasema na injili ya mema itahubiriwa. Yesu anajaribu kutueleza kwamba wakati hao watu wana hofu kitakachowapata, tunatakiwa tuwapelekee nini? Injili. Naomba nirudi kwenye somo langu na nitaunganisha. Lakini mojawapo ya dalili ya kurudi kwa Yesu ni kanisa kuwa na hela. Hawajanisikia. Ni hivi, Biblia ina dalili nyingi za kurudi kwa Yesu. Haziko kwenye kitabu kimoja, haziko kwenye maandiko mawili. Maandiko mengi yana dalili za kurudi kwa Yesu, mengi. Hakuna andiko ambalo linataja kila kitu kurudi kwa Yesu. Kwa utakuta mtumishi kaongea hivi, huyu nabii aliongea hivi, huyu aliongea hivi. Dalili za kurudi kwa Yesu ziko nyingi. Kwa hiyo unatakiwa uchukue muda wa kuzichambua. Moja wapo nakuletea dalili nyingine ni kanisa kuwa na hela na duniani pakakosa hela.
You see, hata mkubali. Kwa sababu ni mafundisho mapya. Kabla Yesu hajarudi, anapokaribia kurudi, hela zitatoka duniani zinarudi kanisani. Ni mojawapo ya dalili ya mwisho kabisa ambayo wengi hawaihubiri. Ni mimi na Prophet Bushiri tu. Pesa zikitoka duniani, na hii watu wanasema zitatokaje? Utakuja kuona pesa zitaanza kuwakataa watu wa dunia. Oh! Pesa zitaanza kuja kanisani. Ukiona hii dalili kwa nguvu, Yesu yule pale. Na atakapokuja anataka akute watu wake wana furaha. Aha. Unakumbuka kitabu nilichokupa cha Mhubiri? Mungu atawapa watu wake nini? Hekima. Atawapa na nini? Maarifa. Atawapa nini? Na furaha. Alafu atachukua mali za waovu atawapa. Umeshasahau, umeshasahau. Mhubiri anasema hivi, Mungu atawapa watu wake nini? Hekima. Atawapa watu wake nini? Maarifa. Kisha na mali wanazofanyia kazi waovu zitakuja kwao. So Mungu anataka alikute kanisa lake lililojaa hekima, kanisa lake lenye maarifa, lakini ambalo limejaa pesa na mali. Kama hujawahi kuhubiriwa injili, nataka nihubiri na maandiko ya kutosha hapa leo. Mungu hawezi kuja kanisa likiwa maskini. Forget about it. Watu wanakuambia Yesu anakuja kuchukua kanisa lililo takatifu. Good, safi kabisa. Anakuja kanisa lenye utukufu. Good, safi kabisa. Swali langu, utukufu gani? Nataka nikuhubirie injili kwa nguvu ambayo watu wanaogopa either kuihubiri au hawaijui. Yesu haji mpaka kanisa limetajirika. Sasa mtumishi, kwani tutajirike kwani akija kutuchukua tunaenda na hizo hela? No. Anakuja kanisa likitajirika kwa sababu gani? Anataka kanisa likiondoka duniani, ulimwengu ubaki unajuta kwa nini tumeenda. No, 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 wait, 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 wait. Yesu akija kutuchukua tulivyo masikini wengi hapa, watu wa dunia watasema bora wale choka mbaya wameenda, walikuwa wanatuombaomba. Amuelewi ninachokizungumza hapa. Na Yesu hawezi kuchukua kanisa alafu akaacha watu wanatoa kashfa. Yesu anataka akichukua kanisa kwa kila mtu aseme Mungu wangu, yule ambaye alikuwa ananisaidia, yule ambaye kwa ajili yake nilikuwa nalala. So Yesu akituchukua siku za mwisho anakuwa ameiondoa hekima, ameondoka na maarifa, ameondoa na furaha, na ameondoa na nini? Na mali. Kwenye Mithali pale vimetajwa vitu vinne. Inasema nitawapa watu wangu hekima moja, nitawapa maarifa mbili, nitawapa furaha tatu, na nitachukua mali za waovu niwape. Vitu vinne. Nyosha mikono. Weka vidole vinne. Sema hekima, maarifa, furaha na mali. Ndo zawadi ya kanisa. Si mnakumbuka andiko letu? Yes, ndo zawadi ya kanisa. So dalili, sijakupa maandiko bado ine. Dalili kubwa ya mwisho ya Yesu kurudi ni pale utakapoona mali zinarudi kanisani. Apostle Mtalemwa, mali zinarudije kanisani? Hagai sura ya 2. Na mali zikirudi ni siku ya mwisho, bila shaka andiko limesema. Hagai sura ya 2 7 mpaka 9. Angalia. Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Vitakuja maana yake vitahama. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Tuishie mpaka hapo mstari wa 7. Anasema atatikisa nini? Mataifa yote. Atakapotikisa mataifa, maana yake wasiomjua Mungu wana vitu lakini hawataki kumkubali Mungu. Mungu atawatikisa. Neno kuwatikisa, kuwashake, maana yake ni watu ambao watakuwa wamechanganyikiwa. Watu watabaki wanatetemeka. Kwa Mungu atakapowashake, Biblia inasema vitu vitakuja, vitahama. Vitakapohama vinaenda wapi? Vitaijaza nyumba hii. Na nishawafundisha kwa mujibu wa Ibrania, Biblia inasema nyumba hii ni sisi. So vitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 8. Kwa hiyo Mungu anapotikisa vitu gani vinakuja? Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa Mungu anapotupatia fedha, anapotupatia dhahabu, mstari wa 9 kitu gani kinatokea? Anasema hivi, ukiona vitu vimekuja, Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, yani kanisa, utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza, kuliko kanisa la kwanza masikini, lile kanisa lililodharauliwa, lile kanisa ambalo halikuwa na kitu. Asema Bwana wa majeshi, nami katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Sasa na kitabu kile cha Mhubiri anasema nitawapatia na furaha amani. So bila hizi mali watu wanaishi kanisani bila amani. Amani, kwa nini wana amani? Wanadaiwa madeni. Kwa nini wana amani? Hawajalipa bili zao. So Mungu hawezi kuja kuchukua kanisa ambalo halina amani. Na ndio maana wao ukisikia Yesu anakuja uelewi. So anasema kabla hajaja atatikisa mataifa. Oh. Akishatikisa anasema nitaijaza nyumba hii. Nyumba ni nini? Ni kanisa. Kanisa ni nini? Ni sisi. Anasema atalijaza kanisa. Toa neno kanisa, atatujaza fedha na dhahabu. Atakapotujaza anasema ndipo utukufu wa mwisho uwe mkuu kuliko wa kwanza. Ndio Yesu anakuja sasa. Yesu haji kama kanisa lijao na utukufu. Na utukufu ni nini? Biblia imeweka wazi, ni mali. Kama hujaelewa Isaya 2:2. Na itakuwa katika siku za mwisho. Siku gani? Mlima wa nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ni ambao ni sisi. Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Ndio maana mataifa yote watakapoanza kututamani, mataifa yote wanatutamani, bora niwe kama ile aliyokoka. Yesu anatuchukua. Kwa Yesu anachukua toka anaondoa. Kwa watu wanabaki wanalia, vilio kila mahali. Jamani, wale watu wazuri, wale watu walikuwa wanang'aa, wale watu waliopendelewa, wale watu waliobarikiwa, wale watu wenye upako hawapo. Unavonuka umasikini hivyo na atakukumbuka. Wale majirani unaowasumbua sumbua na mikopo watasema bora kameenda. Sasa Yesu hataki kanisa linyakuliwe ambao watu wanasema bora ile jamaa yao Yesu amewachukua. Tena watasema bora umewachukua bana, watutesa walikuwa na mambo mengi sana. Lakini kipindi kile Biblia inasema katika Isaya 60 dunia itajaa giza na Mungu atatumulikia nuru huku. Kwa hiyo mataifa watakuwa wanatoka gizani wanalifuata nuru yetu. Biblia inasema katika Isaya 2:2 ya kwamba kila mtu atauendea mlima wa Mungu, mataifa watakuja kwa makundi makundi. Mataifa wakati wanakuja makundi makundi, Biblia inasema itakuwa ni kufumba na kufumbua, kanisa alipo, kila mtu atalia. Serikali italia kwa sababu watu wenye hekima, watu wenye maarifa, waliojaa furaha na mali hawapo. Hapa ndipo itatoa nafasi ya mpinga Kristo kuutawala ulimwengu wote. Maana Biblia atakuja akiwa ana hekima, akiwa na maarifa na akiwa na mali. Ndio dunia nzima atakuwa yeye peke yake. Kwa sababu vile vitu ambavyo tulikuwa navyo sisi tumeondoka navyo na wanamuona navyo mpinga Kristo, na Mungu Biblia inasema atamwachilia kwa uwezo wote aonekana navyo. Kwa hiyo watamuona yeye ndo Kristo. People they don't understand. Hawajui kwa nini mpinga Kristo ataabudiwa. Ataabudiwa kwa sababu vile vitu ambavyo vilikuwa vimeanza kuonekana dunia vinahitajika, vimeondoka vyote. So atakuja yeye na kila kitu. Kwa hiyo watamfuata kumwabudu, no option. Kwa kipindi kile dunia nzima itakuwa imekuwa masikini. You guys hamjui Biblia inasemaje. Dunia itakuwa imechanganyikiwa. Usisahau mstari wa Isaya 60 ambaye anasema dunia itakuwa giza na nuru itaonekana kwenu. Hapa ndipo pesa itashuka thamani. Dunia nzima dola itashuka, euro itashuka, kila kitu kitashuka, uchumi utaparaganyika, kila kitu. Alafu ghafla wanashangaa kanisa lina shine. Na likishine limeondoka. So dunia inabaki imechanganyikiwa. Afa anatokea mpinga Kristo anasema I can give you money. Anaenda Umoja wa Ulaya, anaenda Umoja sua wapi, anaenda ECOWAS, kila sehemu na anajitangaza. Mnataka mikopo anawapatia, mnataka hiki anawapatia. Mkiwa na shida anatoa hekima, mnatatua. Watu watasema huyu ndo Kristo. Hawajui Kristo aliondoka na kanisa lake. Watamwabudu kwa muda wa miaka 3.5 na atawafanyia mema dunia nzima ili dunia imkubali. Atawafanyia mema nchi ambazo watu waliondoka. Kumbuka walokole watu wanaondoka kipindi kile, sio walokole hawa ndugu zangu, ni wale walokole wenye utukufu mkubwa ambao walikuwa kama ni kiongozi wa siasa kila mtu anamkubali, kama alikuwa ni nani, kama ni mwimbaji kila mtu anamkubali. Kipindi ambacho kinakuja ni waimbaji wanataka kusikilizwa wanakuwa ni kanisani. Na kama mmeshaanza kuonaona dalili sasa hivi, hata watu duniani sasa hivi wanaimba nyimbo za kanisani, ni dalili ya kwamba baadaye dunia itaanza kutaka vya kanisani. You don't get it. Na hii kitu itakuwa taratibu, itakuwa itaongezeka. Kila mtu anataka kuimba kama kanisani, anataka kudansi kama kanisani, anataka kufanya kitu kama kanisani, anataka kutaja kitu kama kanisani. Wataanza wenye kushika misalaba, ni taratibu wanakuwa wanafanya katika ujinga, vingine sio Mungu lakini vinawavuta taratibu. Ukiona hivyo maana yake utukufu unahama kutoka kule unaingia huku. Sasa Nyimbo ambazo zinakubalika, you don't get it. Ni wale watu ambao wana mention God kama umeshaanza kufuatilia. Sasa watu wanaichukulia negatively, hawa wanataja Mungu ili waibe watu wa Mungu. No, zamani mtu asingetaja hivyo. Ni kwamba kuna kitu hawajui na wao, lakini wanakiona kanisani. Sasa ndivyo itakavyokugeuka. Mwimbaji nyakati zinazokuja ni yule anaimba gospel. Kwa hiyo kipindi ambacho nyimbo zinataka za kanisani, mtu mwenye hekima anataka kanisani, injinia wanamtaka kanisani, daktari wanataka kanisani, Yesu atakuja. Yesu atasema, aha, kanisa langu sasa linang'aa sawa sawa na Isaya sura ya 2 na mstari wa 2, kanisa langu litakuwa juu ya vilima na mataifa yote watauendea. Wakati watu wanauendea ule mlima, Yesu atachukua kanisa lake chua. Ni maandiko ili yatimie kwamba watu watauona utukufu. Angalia comedian wengi sasa hivi. Comedian anaongea akaongea vitu vya kanisani, watu wanamshangilia kweli. Alafu watu wanaona kama ni mzaa. Listen, let me tell you. Wao wanaovifanya hivyo hawajui wanafanya nini. Lakini Mungu anajaribu kucommunicate na sisi, angalieni jinsi mnavyotamaniwa. Zile nyakati za zamani, nani angeigiza kitu cha kanisani mtu amwangalie? Angalieni kwenye zile, sijui kwenye zile wale wanatafuta, wale wanahitaji zile Star Search. Angalia. Angalia watu wanavyoongezeka kuimba gospel kwenye Star Search. Kila siku wanaongezeka. Zamani alikuwa kiimba ananyamazishwa. You don't remember. Alikuwa kiimba tu ananyamazishwa. Wewe una wimbo wa kawaida. Sasa hivi unamsikiza hadi mwisho. Nini? Taratibu kuna kitu watu hawajui. Dunia inahamia huku. Sasa Biblia inasema katika siku za mwisho, Isaya 60 anasema hivi, dunia itafunikwa na giza na watu wataiona nuru katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anatamani aongee cha kanisani, afanye hivi, atembee kama watu wa kanisani, aongee kama watu wa kanisani, awe na msemo wa kanisani. Nyie mnaona wanawadhihaki, sio kama wanawadhihaki. Wanaweza wakakosea kwa sababu hawajui vizuri vitu vya Mungu. Lakini you must be happy kwamba nao wameanza kutuona. Wewe unapoona kina Kanye West wanaanza kuingia kanisani, it's not accidentally. Na sio na ni mwaka unaokuja na miaka inayokuja 2024, 25 kuendelea, utaona waimbaji wakubwa duniani wanakuja kanisani. Kuna mmoja ametangaza Kenya hapa, mmemwona? Kuna mwimbaji mkubwa sana Kenya wa gospel, I mean wa nyimbo za dunia. Katangaza, anavyoongea yule jamaa. Yaani unajiuliza akili kaitoa wapi? Anaongea, it's enough to praise the world and the devil. It's time to praise God. Alafu kuna mwandishi mmoja akamuuliza, don't you see you are going to lose your fun? Akasema, I may lose fun, but I will not lose the Holy Spirit. I'm telling you. Itafuta utaikutana nayo. Mwimbaji mmoja mkubwa wa Kenya. Na kuacha kiolela kaita press. Na ameita press watu hawajui. Yaani watu wanakuja kwenye press wanafikiri labda ana nini wanahitaji? Tamasha. Akamwambia sina tamasha, nimekuja kuambia nimeokoka. Simbi tena. So watu hawaelewi kinachotokea nao. Kuna mpiga ngumi mmoja, anaitwa Tyson Fury. Akipigana wakimhoji, Yesu zinaongelewa mara 400. Mpaka waandishi wengine hawataki kumhoji. I want to thank God Almighty Jesus Christ who is my Lord and my Savior. Mnapigana ngumi akirusha anasema Jesus Christ. Je, Yesu anasapoti ngumi? Sijasema anasapoti ngumi, lakini atawatumia wale taratibu. Kwa kuna wanaompenda Yesu si kwa sababu ya ile ngumi, ila kwa sababu ya ile aliyesema. I'm telling you, dunia inapoelekea sasa hivi, kwa unaweza kuona sio hiyo tu, mali kitakachoonekana. Kwa watu hawataadimaya tu nyimbo zetu, wataanza kuadimaya na mali. Yaani umasikini umekushika mpaka kucha. Nikiongea hivi hata huoni kama ni yako. Changamka! Watu wawili wanyoshe mikono waseme haleluya kwa nguvu. Mika 4 mstari wa kwanza hadi wa 8. So dalili mojawapo ambayo ihubiriwi ya kurudi kwa Yesu ni mali kuja kanisani. Kwa hiyo Mungu ndi sababu, kwa hiyo Mungu atakupa mali, cha msingi uko church, atakupa tu. Ili watu wazione kwako, wamtake Mungu wako. Oh. Lakini itakuwa katika siku za mwisho. Siku za wapi?
Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya mlima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa, mataifa si mnajua, ndio hao nilikuwa na wataja ambao wanaanza kututamani, na mataifa watauendea makundi makundi. Neno makundi makundi unajua maana yake? Maana yake wasanii watatutaka sisi, wana michezo watatutaka sisi, kila kundi. Wa siasa watatutaka sisi. Kwa hiyo itakuwa Mungu, Biblia inaposema makundi makundi, hawatakuja wote. Wataanza grupu fulani. Sasa hivi limeanza grupu la wasanii, litaanza kukungia mambo ya Mungu. Litakuja kundi lingine la siasa Mungu. Litakuja kundi lingine. Biblia kundi kundi, Biblia inasema ni baada ya kanisa kuwa limeinuliwa juu. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, wataanza kusema wenyewe, njoni twende juu ya mlima kwa Bwana. Na nishakufundisha masomo yangu kunyuma, mlima wa Bwana ni kanisa. Twende mlima wa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake. Twende. Biblia inasema hata ubiri wanaongea wenyewe. Twende. Twende leo ibadani, twende. Mtalemwa atatufundisha njia ya Bwana, twende. Haleluya! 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 Yesu anahubiriwa hapa Makongo Juu, Dar es Salaam. Hey! Rudisha Bwana hapo. Anasema njoni twende juu ya mlima wa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake, kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Twende. Naye atafanya hukumu kati yetu na watu na kabila nyingi, na atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali, nao atafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa litainua upanga juu ya taifa jingine. Biblia inajaribu kuonyesha kitakachowaleta huku kwetu. Taifa litainua upanga juu ya taifa jingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Taifa litainua upanga juu ya taifa. Maana yake kwa nini? Watu wote wamekuja huku, kwa hiyo hamna taifa litakainua upanga juu ya taifa. Bali wataketi katika kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake, wala hapana mtu atakayewatia hofu, kwa kuwa kinywa cha Bwana wa majeshi kimesema hivi. Kwa maana mataifa yote watakwenda, kila mmoja kwa jina la Mungu wake, na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Katika siku ile, asema Bwana, nitamkusanya yeye achechemeaye, nami nitamrudisha yeye aliyefukuzwa na yeye niliyemtesa. Nami nitamfanya yeye aliyechechemea kuwa mabaki, na yeye aliyetupwa mbali kuwa taifa lenye nguvu, asema Bwana. Atawamiliki katika mlima Sayuni tangu sasa hata milele. Na wewe, e mnara wa kundi, kilima cha binti Sayuni, utajiliwa, naam, mamlaka ya kwanza yatakuja, ufalme wa binti Yerusalemu. So Mungu anajaribu kuangalia kanisa lenye mamlaka, kanisa lenye nguvu. Kinachonifurahisha, mataifa wataongea wenyewe, hey, twende. Nilisikia ibada yao inaanza mapema. Jamani, mambo mazuri yanakuja, mshangilie Yesu. Shangilia Yesu aliye hai. Haleluya. Tuliona unatoa jasho unahubiri watu waje kanisani. Time is coming, watakuwa wanahubiriwa na utukufu wako. Mbona kama anaangalia? Kama mlikuwa mjajua waimbaji, ni washtue. Hivi kitu gani kinachowavutia watu waimbe kama nyinyi? Kama sio utukufu. Wanavutiwa kuimba nyimbo za Kiokota, warokole, hata albamu wengine wameshindwa kuimba. Ila wanavutiwa waimbe kama wao. So never usivutiwe kuimba ujinga wanaoimba. Kaa kwenye zamu yako, watavutiwa kuimba kama wewe. Sasa zitaongezeka kolabo ambazo wachungaji wasiojua Biblia watapiga kelele sana. Zitaongezeka kolabo nao ambazo watu wa dunia, wasanii watakuwa wanataka kolabo na watu wa kanisani, na watakuwa ni kolabo ya kuimba gospel. Listen, go and sing kuomba kolabo. Kama wanakuomba kolabo ya kuimbia dunia, don't go. Lakini kama wanakuomba kolabo ya kumsifu Mungu, why can't you go? Unasikia huyu mtu sio Mungu, anamsifuje Mungu? Biblia inasema atakuja, huyu mtu unafukuza wa nini? Kama watu wanavutiwa na kitu chako, unawafukuzaje? Ni njia ya kuwavuta. Hili ndo kanisa la mwisho. Kwa hiyo itakuwa ni kanisa la utukufu, na Biblia inasema utukufu huu utakuwa ni wa fedha, utakuwa ni utukufu wa dhahabu. Biblia inasema utukufu huu ni vitu vyote wanavyovitamani mataifa vitatikiswa, vitakuja kwetu. Biblia inasema vitakapokuja kwetu, Mungu atavifanya hivyo katika kanisa la mwisho lenye utukufu kuliko la kwanza. Kwa hiyo mwisho hapo ni mwisho. Isaya anasema mwisho. Kwenye Mika anasema mwisho. Kila mwandishi hapa, Hagai anasema mwisho. Siku za mwisho.
So dalili ambayo haijahubiriwa ya siku kuja kwa Yesu ni kanisa kurudisha utukufu wa mali, heshima, watu kuhofu. Kanisa likishang'aa sasa, maana kanisa hili hivyo ndio linafanana na Yesu. Likishang'aa kila mtu anadmire, Kristo analichukua. Sasa wale waliokataa wanaanza kulia kwa sababu kuna kitu cha thamani kimetoka duniani. Mimi nauliza, katika huu masikini unaonuka na fedheha, ukiondoka dunia inajuta nini? Kanisa sasa hivi ni gonjwa. Ni kama mgonjwa aliyeumwa muda mrefu, akifa watu wanalia unafiki tu. Huku mioyo ikisema afadhali tutulie, tupumzike. Nyosha mikono miwili juu. Sema, e Bwana Yesu, natamani kurudi kwako, lakini si katika kanisa la namna hii. Rejesha ule utukufu uliosema kwa kanisa lako. Now, sasa nataka niwaambie, mali zote zilizoko duniani si za dunia. Biblia inasema dunia iliziiba kanisani. Na ndio maana iwe ni nyimbo ziliibwa kanisani, ndio maana zinaanza kurudi. You don't get it. Vitu ambavyo dunia inavitumia imeviiba ni vya watu wa Mungu. Oh, ukielewa hapa. So katika siku za mwisho kabla Yesu hajaja kulichukua kanisa, vinarudi kanisani. Ndio dalili ya kwamba Kristo anachukua kanisa lake. Vile vitu vinarudi kanisani. Ngoja nikuonyeshe mfano jinsi hazina za Mungu zilivyoibiwa kanisani kwenye nyumba ya Mungu na Mungu akarudisha. Nyosha mkono sema kila hazina iliyoibwa. Napenda unavyoitikia. Kila hazina ilivyoibwa, hazina ya utajiri na heshima inarudi kanisani. Inarudi kanisani. Wafalme wa kwanza 14:25-28. Ikawa mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboam, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu. Kuna mfalme wa Misri alikuja Yerusalemu kufanya nini? Angalia, akazichukua hazina za nyumba ya wapi? Nyumba ya Bwana ina hazina. Lakini nyumba ya Bwana sasa hivi haina. Biblia inasema mfalme kutoka Misri akapanda Yerusalemu, akachukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote, akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Sulemani. Mfalme Rehoboam akafanya ngao za shaba mahali pake, akawakabidhi wakuu wa walinzi waliongoja mlangoni mwa nyumba ya mfalme. Ikawa kila wakati mfalme alipoingia nyumbani mwa Bwana, hao walinzi walizichukua wakazirudisha tena katika chumba cha walinzi. Umeona kuna mtu alikuja kaiba hazina? Na ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Ezra 6:3-5. Katika mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi, mfalme Koreshi alitoa amri kwa habari ya nyumba ya Mungu. Nyumba ya nini? Nijibu basi, nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu ni nini? Kanisa. Kanisa ni akina nani? Sisi. So kuna amri itatolewa siku za mwisho kwa ajili yetu sisi. Katika mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi, mfalme Koreshi alitoa amri kwa habari ya nyumba ya Mungu ambayo ndo kanisa huko Yerusalemu. Nyumba hiyo na ijengwe, kanisa lijengwe upya, na mahali watoapo dhahabu, na misingi yake ipigwe na kufanywa imara sana. Kuinuka kwake kuwe mikono 60 na upana wake mikono 60. Ziwepo safu tatu za mawe makubwa na safu moja ya miti mipya, gharama zake zitolewe katika nyumba ya mfalme. Mfalme huyu sio mfalme wa kanisani, kule duniani. Watu hawajaona wealth transfer mpaka hapo. Huyu ni mfalme wa dunia, anaitwa Koreshi. Anasema nyumba ya Bwana imekaa hali ya utupu. Nyumba ya Bwana imekaa ukiwa. Ambao nyumba ya Bwana, unaposema nyumba ya Bwana, toa neno nyumba ya Bwana ni wewe. Mfalme akaamuru akasema, no, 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 nyumba ya Mungu haitaki kukaa hivi. Naamuru kutoka kwenye nyumba yangu mimi mfalme. Mimi japo ni mfalme wa dunia, nyumba hii ya kwangu haitaki kuwa bora kuliko kanisa la Mungu. Kwa hiyo mali zitoka hapa ziende wapi? Kanisani. Anasema ziwepo safu tatu za mawe makubwa na safu moja ya miti mipya, gharama zake zitolewe katika nyumba ya mfalme. Oh my God. Ndio maana Isaya anasema na wafalme nao watakuja wakiongozana wakuletea utajiri wa mataifa. Na vyombo vya dhahabu na fedha na nyumba ya Mungu ambavyo mfalme Nebukadneza alivitoa katika nyumba ya Mungu. Kwa kipindi kile umemwona mfalme wa Misri na kulikuwa na Nebukadneza, walikuwa na kaida ya kuja kuchukua vitu vya Mungu. I want to tell you, dunia imejaa vitu ambavyo ni vyetu. Na vyombo vya dhahabu na fedha na nyumba ya Mungu ambavyo mfalme Nebukadneza alivitoa katika nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, akavileta mpaka Babeli, na virudishwe. Nyanyua mkono, piga kelele, virudishwe. Sema Kwa nguvu. Nataka uelewe katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi vinarudi nao. Yasema virudishwe, vikaingizwe tena katika hekalu lililoko Yerusalemu. Na Biblia inasema ninyi ni hekalu la Bwana. Neno virudishwe maana yake vije kwako. Wamezubaa eti. Nani hekalu la Mungu hapa? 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 Biblia inasema virudishwe wapi? Kwenye hekalu. Hekalu ni nani? Vyeo virudishwe? Mali zirudishwe? Sema kwangu. Nani hekalu? Mali irudishwe wapi? Hazina irudishwe wapi? Siku za mwisho ndo kinachotokea. Aha. Hapa anasema virudishwe, viingizwe tena katika hekalu lililoko Yerusalemu, kila kimoja mahali pake, na wewe uvitie katika nyumba ya Mungu. My dear, this it was a prophecy of end times. Kwamba katika siku hizo Mungu atalijenga tena hekalu. Hekalu ni wewe. Atalijenga tena kanisa. Kanisa ni watu wake. Biblia inasema atakapolijenga kila kitu kirudi mahali pake. Meaning mali zilipo haziko mahali pake. Okay. Ngoja nikupe historia kidogo. Hekalu la Mungu lilipojengwa lilikuwa na vitu vingi, lakini lilikuwa na eneo linaitwa hazina. Na unaposema hekalu ni wewe. Kwa Mungu alipokuumba kuna hazina aliweka. Twende kusoma. Basi sasa ninyi Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shelta na Bozeani na hao wenzi wenu wa Kiajemi mlio ng'ambo ya mto, jiandaeni mahali pale. Jitengeni mahali pale, sorry. Iacheni kazi hii ya nyumba ya Mungu, msiizuie. Na mtu anataka kujenga mahali pa kuabudia hela hakuna. Anasema iache kazi hii ya nyumba ya Mungu, msiizuie. Waacheni liwali wa Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pake. Maana yake siku za mwisho mahali hamna mtu akuzuia zisije kwako. Neno kujenga nyumba yake maana yake Mungu anataka ujenge ufalme wake. Mali zinakuja injili ihubiriwe. Mali inakuja ili TV zitangaze neno la Mungu. Ndio lengo la mali kurudi kanisani. Tuendelee. Tena natoa amri kuagiza ninyi mtakawatendea wazee hao wa Wayahudi kwa kazi hii ya kujenga nyumba ya Mungu katika mali ya mfalme, yaani katika kodi za nchi iliyo ng'ambo ya mto, watu hao wapewe gharama zote kwa bidii ili wasizuiliwe. Ndio ile nakwambia, Biblia inasema kulikuwa na kodi imekusanywa. Ile kodi yote wapewa watu. Inua mikono miwili, wakati unakuja. Nasema wakati unakuja ambao makusanyo yote wataambiwa apewe mtu huyu ambaye ni hekalo la Mungu. Apewe mtu huyu ambaye ni nyumba ya Mungu. Sema hazina zirudishwe. Hazina zirudishwe. Piga kelele moja nzuri kwa Yesu wake, sema amen.